Watumia nini kupikia chakula chako pale nyumbani? Gesi au mafuta ya taa? Basi ndio ilikuwa maisha ya wakazi wa mtaani Korogocho, kaunti ya Nairobi hadi miaka michache iliyopita, wakati ambapo walilazimika kutumia vifaa vingine kupikia chakula chao nyumbani. Baadhi ya vifaa hivyo wanavyotumia ni kama vile karatasi za plastiki, plastiki zenyewe na magunia. Ni taswira ambayo imeweka wazi ugumu wa maisha na hatari iliyopo kwa afya ya wakazi katika eneo hilo la Korogocho wanatumia vifaa hivyo. Tuangalie sasa taarifa ambayo imeandaliwa na mwenzangu Ngina Kilori kisha kutiwa sauti na Nuru Abdulaziz.
Hapa ni mtaani Korogocho, kaunti ya Nairobi. Kwa mbali ni moshi wa masaibu na mahangaiko wanaopitia wakazi maeneo haya. Hii ni sura ya ugumu wa hali ya maisha. Robert Musyoki ni mkazi mtaani humu. Ugumu wa maisha umempelekea kufanya uamuzi ambao sio salama haswa kwa afya yake. Tuliandamana naye hadi pale anapotoa karatasi za plastiki, karatasi na vifaa vingine katika mto huu. Hivi ndivyo atakavyofanikisha mapishi yake leo. Katika jiko hili anatumia karatasi na vifaa alivyookota, sio tu kuwasha jiko bali kuandaa mankuli. Ni wazi kuwa moshi umemzidia. Haya ni maisha ya siku hadi nyingine.
Sababu sasa sina mingi ya kununua makaa saa yote. Nikiweka nikikatakata hii kuni, alafu niweke na nailoni, napika haraka na kula haraka.
Kutokana na mazingira haya, amelazimika kuwa mwenyeji wa hospitali mara kwa mara.
Kwani leo hujakula lunch?
Susan ana umri wa miaka 37. Hali yake ni sawa na ile ya Musyoki. Ameishi kupambana na athari zake.
Nimetumia gunia juu mafuta imepanda, gas imepanda, so gunia unaona sasa unaokota unaokota, alafu unafika nazo chakula.
Ni moja ya siku ambazo anasema ni yenye baraka, kwani ana uwezo wa kununua mafuta ya taa angalau kidogo.
Ni kufika tu hivyo tu na hizo mavitu tu ikaniletea kifua mpaka masikio kusikia, juu unaweka hizo magunia, hujui hizo gunia ziko na nini.
Hali ni sawa pia kwa Beth Wairimu aliyezaliwa mwaka 1963 na ameishi hapa tangu utotoni.
Sasa sio kupenda ati kusema ati naweza kupenda ati nipige naye. Ni vile mimi sina pesa ya mafuta taa, mafuta nini, hata hii makaa sina nini, sina nguvu. Sasa pesa yenye inapatikana si ni ya chakula tu.
Sasa ameamua kupikia nje ili kupunguza athari za moshi.
Shida ilianza na watoto kukohoa kohoa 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 kifua, hata huyu akikohoa wengine anakohoa, ni kama moto imewekwa pilipili. Sasa mimi nikaona ai, mimi sikuwa najua vyenye kama ni hiyo moshi. Sasa ikasemekana hii moshi, mmoja ndiye akasema he, na sasa ile wewe mama unaanza kupiga hii kitu, ukianza kupiga ndio hii moshi inatuletea si.
Daktari Vincent Otieno ambaye amefanya kazi kama tabibu mtaani Korogocho kwa muda wa miaka 6 sasa, amesema matatizo ya kupumua yanaongezeka kwa kasi miongoni mwa wakazi eneo hilo.
Most of those fumes are toxic. So when they are cooking or when they are doing the burning, usually they inhale the smoke, which usually lead to respiratory illnesses. Yeah, things like bronchitis, things like asthmatic attack for those who have asthma.
Hata hivyo, Daktari Otieno ana wakati mgumu sana anapowashauri wagonjwa.
The people who are using those are economically challenged.
So sometimes, okay, the best advice you'll want to give them is used to use the safer methods, things like the gas cookers. But then the challenge is that they always, so sometimes we discuss, sometimes we talk with them, and then they'll tell you, Daktari, how will I afford that?
Mary Wamboe mwenye umri wa miaka 37 ni mfanyabiashara mtaani humo. Anauza chakula rejareja. Amekuwa akitumia plastiki kupika.
Nakohoa, nakohoa, pengine saa zingine nasikia kizunguzungu. Vile niliona mafuta imepanda, nikaanza kupigana na hizi plastic kwa ajili nilikuwa na mapato kidogo ndio kidogo.
Kulingana na shirika la afya duniani, asilimia 19.5 tu ya Wakenya wana uwezo wa kutumia kawi safi au teknolojia kupika.
Vile naweza taka hata wanaweza shukisha hata mafuta, hata gas. Unaona mtu anaweza hata jikakamua afanye nini, apate hata ikiwa angao kitu kidogo.
Shida si nimekwambia ni nyingi. Shida nyingi. Saa hii hakuna pesa ati uende ukanunue makaa. Pesa unaweza ona saa hii ukipata una nini, unaangalia unga, unaangalia mboga hakuna. Sasa ukaona afadhali utumie nini hii rodo tu.
Iteremshe mafuta na iteremshe gas na itusaidie haki sisi watu tuko salama, haki tunapatanga shida sana.
Idadi hiyo ni wazi kutokana na jamii zinazokabiliwa na ugumu wa maisha kila siku.